Kwanza mimi kama mwakilishi wa wakulima wadogo wa chai nimejifunza mambo makubwa kwamba hapa Nane Nane Nyakabindi kuna taasisi mbalimbali sana. Kuna makampuni yanayouza vifaa vya kilimo, kuna makampuni yanayouza mbegu, kuna makampuni yanayouza viuatilifu, kuna makampuni yanayotoa utaalamu. Pale unajifunza kwamba mimi kutoka kwenye sekta yangu kilimo cha chai nipite kwenye taasisi ipi itakayonisaidia ili nikaweza nikapiga hatua. Kwa mfano unaona kwenye makampuni ya watu wa Lonagro wanauza matrekta, watu wanauza matrekta aina ya Ferguson, kampuni inaitwa Kirasa, kwamba tunaweza tukaingia mikataba kwa sababu nyenzo hizi zinaweza kumsaidia mkulima kuweza kutanua kilimo, kwamba anaweza akapata kwa mfumo upi, akaunganisha na idara ya fedha ipi, ili akaweza akafikia yale masoko na kuweza kutanua kilimo. Lakini vile vile mimi nataka nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia idara ya ujenzi miundombinu, badala ya wakulima wadogo kuanza kupiga kelele kwamba zao la chai ni zao ambalo muda wake kutoka shambani kwenda kiwandani ni muda mfupi sana. Ukishakosea hapo, chai kishaungua ni hasara kwa mkulima, hasara kwenye kiwanda na hasara kwa serikali kwa ujumla. Lakini imeitikia kilio hicho, na mpaka sasa barabara yangu ambayo inajumuisha kata ya Luhunga ambayo ina kilomita 30.3 imeshaanza kutengenezwa kiwango cha lami kutoka Sawala, Mkonge, Luhunga, Ikani.